Tupo kwenye kijiji cha Makame. Tumekuja hapa kufuatia mafunzo ambayo tulifanya mjini Kibaya, ikiwa imejumuisha viongozi wa vijiji na wawakilishi wa jamii hii ya Makame. Mafunzo hayo yalikuwa yanafundisha namna ya kubaini changamoto zilizoko kwenye vijiji vyao, matatizo ambayo yanapatikana kwenye maeneo yao wanaishi. Kwa hiyo kufuatia kwa mafunzo hayo ndio ilibidi tuje sasa huku vijijini tuweze kukutana na jamii, kuongea nao na kuwahoji ili kukusanya taarifa kwamba ni matatizo gani ambayo yanayo. Kwa hiyo hili zoezi ni shirikishi. Ni kama tunavyoona hapo ni kikundi mojawapo, tuna vikundi vitatu. Kikundi mojawapo ambacho kiko katika kuchambua kalenda ya matukio kwamba kwenye kijiji hiki kipindi gani ambapo katika kalenda kunakuwa na mvua, mvua inapatikana, na kipindi kingine ambacho huwa mvua hakuna kabisa, na kipindi kingine kalenda kwa kipindi kingine ambapo huwa malisho yapatikani, na kipindi ambacho je, kunapokosekana malisho na maji, kipindi gani ambacho mifugo anahamisha, kwa sababu jamii yetu ni wafugaji. Kundi hili ambalo tunaliona hapo nyuma nao wako katika mchakato wa kuchambua hali ya maisha kwenye uzalishaji kwenye kilimo na mifugo. Sasa kwenye upande wa mifugo hapo mojawapo ya taarifa tunayotaka kuzipata ni kwamba aina gani ya mifugo inayofugwa katika kijiji hiki na ni aina gani ya mifugo na kiwango gani, kipindi gani ambacho mifugo hii inazaa na inazaa kwa kiwango gani, inazaa mapacha, inazaa na maziwa pia, kipindi gani ambacho wanapata maziwa na maziwa kwa kiasi gani. Kama ni ng'ombe wanaweza wakavuna maziwa kwa kiasi gani, kama ni mbuzi wanaweza wakakamua maziwa kwa kiasi gani. Kundi hili linaloonekana hapa nyuma linakusanya taarifa kutoka kwenye jamii inayohusu makundi ya kijamii na hali zao za kiuchumi kwa kaya, kwa sababu tunajua kwamba kuna makundi mengine ambayo aidha ni wazee wanaweza wakawa na kipato cha juu, au vijana kwenye jamii ndio inaweza ikawa na kipato cha juu ndio wakawa na rasilimali nyingi, au watoto, kwamba kina nani ambao wana fursa kubwa na ya kupata kuwa na uchumi wa juu kuliko wengine. Kwa hiyo wanakusanya taarifa hizo kwamba aidha kwenye kaya inamiliki mifugo kiasi gani na kina nani wanamiliki, aidha wazee tu ndio wanaomiliki, vijana hapana, au vijana ndio wanamiliki kuliko wazee. Kwa hiyo tutapata taarifa hizo hapo. Tulijifunza kwamba jamii ishiriki moja kwa moja kwenye kuibua hiyo miradi, kwenye tathmini kwamba wana uhitaji gani kabla ya kuweza kuleta miradi. Tulijifunza hayo na ndio maana tukashirikishana pia kwenye masuala ya kuibua changamoto, kutathmini changamoto zilizopo kwenye jamii zetu.
Nipende kulishukuru shirika la Msalaba Mwekundu ama Red Cross kama linavyojulikana na jamii kubwa kwa namna ambavyo linafanya shughuli zake. Sisi kama serikali tunatambua michango inayofanywa na mashirika yasiyo ya kiserikali katika kutatua changamoto zinazokabili jamii zetu, lakini pia huwa tunapenda sana kuona shirika linalokuja moja kwa moja kwenye jamii husika kushirikiana na jamii kuibua matatizo yanayowakabili, lakini pia kuibua namna gani jamii yenyewe inaweza ikatatua changamoto ambazo inakabiliana nazo.
Tunaona kama serikali kwamba kwa kupitia hii taasisi ya Red Cross hicho walichokifanya ni kikubwa sana, kwa sababu wamekuja kwenye jamii direct, yani wamekuja moja kwa moja na wameweza kupata changamoto zao, fursa zilizopo. Tutajitahidi tuweze kusimamia hivi wadau kwa kupitia wadau au na sisi wenyewe serikali kupita kijiji kwa kijiji ili kuweza kuwasikiliza wananchi, changamoto zao, nia zao.
Fursa zilizokuwepo ili tuweze kujua nini cha kufanya.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayonho Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.